Wadau katika sekta ya afya ndani ya kaunti ya Trans Nzoia wametoa tahadhari ya kuchipuka kwa maradhi ya Marburg, hatua iliyoafikiwa baada ya kisa cha mtu mmoja anayesemekana kuwa na dalili za ugonjwa huo kuripotiwa. Jamaa huyo ambaye kwa sasa anaendelea kufanyiwa uchunguzi wa kimaabara katika moja ya hospitali eneo hilo, anadaiwa kuingia nchini kutoka taifa jirani la Uganda, ambapo visa vya mlipuko vya ugonjwa huo vimeshuhudiwa hivi karibuni.
That we have had a cross-border interaction. Those suspects must have crossed over to Kenya, and they came to a region called Bwai and a village called Bwai in Kwanza.
Aidha, kwenye taarifa iliyotolewa, afisa anayesimamia idara ya afya katika kaunti ya Trans Nzoia, Norbert Msundi, ametaja kwamba usimamizi wa kaunti hiyo umeanzisha uchunguzi wa maabara dhidi ya watu watatu wanaosemekana kutangamana kwa namna yoyote ili kubainisha iwapo waliambukizwa virusi hivyo. Baadhi ya dalili za ugonjwa huo ni pamoja na kutapika, kuendesha, maumivu ya tumbo, kichwa kuuma, maumivu ya koo, macho kubadilika rangi kuwa mekundu na kutoa damu katika maeneo tofauti mwilini. Kufuatia onyo kutoka kwa shirika la afya ulimwenguni, Wizara ya Afya imewataka wahudumu wote wa afya nchini kuchukua vipimo vya afya kwa wasafiri wote wanaotoka nchini Uganda, mbali na kufanya uchunguzi wa kiafya kwa yeyote anayeonyesha dalili za ugonjwa huo. Virusi vya Marburg vinaaminika kuwa na dalili sawa na homa ya Ebola na huambukizwa kupitia majimaji ya mwilini, mfano jasho, mate na hata damu. Ugonjwa wa Marburg hauna tiba na huua kwa haraka pindi mtu anapoambukizwa. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.